Education, niko na statistics fupi tu. Out of 1100 plus KCSE students ambao walikalia mwaka jana, 2024 candidates, wanafunzi waliopata quality grades ambao ni C plus and above, they were only 54. This is Changamwe constituency. Na kama wataka data, nenda pale ofisi ya education utapata, na utaambiwa watoto wetu walioshiriki hapa ni watoto 1,100 na walioenda university ni watoto 54 peke yake. This is amounting to 4%. Sasa twaulizana sisi hapa, kuna progress hapo ama kuna kufa?
Shida nini? Solution nini?
Solution ni we need to go back kwa watoto wetu kwanza. Twendeni kwa watoto wetu, kwa sababu ile system ambayo wazazi wetu wamechukua ni kwamba hivi sasa shule zimefungwa, mzazi hana habari ya mtoto wake, nothing is going on. Kuna past papers watu wamefanya juzi tu end term. I'm a teacher by profession. Nobody bothers. Nani anajali kushughulikia makosa ya watu waliofanya? Mfano kwenye hesabati, kuna shirika moja ilikuwa inaitwa Action Aid, miaka karibu 10 nyuma, ilienda sehemu ya Pokot. Wale jamaa wanajulikana kwa vita, wakasema wataka kubadilisha hali yao, wakachukua wanawake wajawazito ambao wamefikisha miezi 7 kwenda mbele kwenye vilasi. For 3 months waliwa train. Lengo nini? Ni kuwatoa wale watoto kupata new generation ambao watakuwa na reading culture in them, ambao watajua umuhimu wa masomo ni nini. Huku kwetu twashindwa, tutaanzia wapi? Angalia kila sehemu ukienda saa hii, kijana mdogo anakula mguka,
Hata wako pale ile line yote ni mguka ile.
Mguka.
Wanatafuna kutafuna.
Sasa sisi kama jamii, kama hatutasikia uchungu kupigana na mguka, kama hatutasikia uchungu, kwa nini mtoto wangu anapata sufuri na mimi siendi kureact pale na natoa fee? Nani ataenda kukureactia basi? Who's going to dare to react on your behalf?
Kama rais.
Kwa ufupi, mimi nitakuwa na hayo na mengi nitakuwa.
Yangu swali moja kabla uketi. Umesema ni mtu wa dini ya Kiislamu.
Naam. Ndio.
Juzi watu walikuwa wamefunga na wengine wakaongeza hata sita.
Ndio. Ndio.
Kule Wameru walikuwa wanalalamika mguka uendi.
Ndio.
Walipofungua tu unaona kila mtu na kanzu yuko hapa yachonga.
Ukimwona Muislamu, acha nikwambie kitu kimoja. Uislamu umeharamisha pombe, umeharamisha na watoto wake ambao ni muguka, ni miraa, kila kitu, hata sigara, kitu chochote ambacho kwamba chenye kuleta madhara katika mwili wa binadamu Uislamu umeharamisha. Wacha hata afunge kilemba sita, mwacha hata avae kanzu ya kutoka wapi, anafanya hilo kwa kichwa chake mwenyewe, lakini Uislamu uko mbali kutoka na huyo mtu futi 7 ama 70 kwenda mbele.
Kwanza kabisa kuhusu mwanafunzi kupasi mtihani, kulingana na ufahamu wangu, mimi nafahamu kwamba huwa ni lazima kuwe mtoto mwenyewe ametia bidii na kuna cooperation ya mzazi. Yes, ndio mtoto awe amepasi mtihani, lazima kuwe kuna cooperation, yani kuna kutiwa bidii kwa mtoto mwenyewe, alafu kuna cooperation ya mzazi. Kwa nini nimesema lazima kuna cooperation ya mzazi? Unaona sehemu kama za Migori, Nyanza, kule sehemu ambazo unasikia watoto hata kuna baadhi ya sehemu za Mount Kenya kuna watoto wanapasi. Nimeona mara nyingi hata tukiwa tuko katika hizi media, unaona mzazi mwenyewe mtoto akishakuja nyumbani, unapata wazazi wanaingia ndani ya vitabu vya mtoto. Mtoto akifika, unakuta anaitisha mtoto vitabu, anahakikisha amehakikisha kwanza mtoto kama amefika shule kwa ndani ya vitabu.
Kuna tetezi kwamba Waarabu ndio waliharibu pwani. Walipoingia walisukuma watu kwa dini zaidi kushinda elimu.
Hilo mimi napinga. Hilo napinga kwa sababu hata dini yenyewe pia iko na science ndani. Dini ya Kiislamu iko na jiografia ndani. Kwa hivyo hilo mimi napinga. Ningeomba kwanza uniruhusu niendelee na hii point yangu. Unaona sasa wazazi wa Mount Kenya na huku Nyanza na Migori wanaingia ndani ya vitabu vya mtoto, wanahakikisha kweli mtoto kwanza amefika na wanaangalia performance. Iwapo watakuta ndani ya vitabu mtoto ana perform poorly, yule mzazi mwenyewe nimeona wanajukumika, wanafika mpaka kwa shule. Hata kuna baadhi ya shule zingine nimeona wazazi wanaenda wanashirikiana kama wazazi, wanaenda kwa head teacher Kuuliza performance ya mtoto, na kama kuna mwalimu ameshuku pale ambaye hana performance nzuri, wana strike na yule walimu wanatolewa, wanaleta wengine, na ndio unakuta shule kama hizo huwa watoto wana perform vizuri, na hiyo sijaona hapa Mombasa. Hapa Mombasa sijaona hilo. Kwa hivyo mimi, kwa maoni yangu mimi naweza sema hapa Mombasa pia wazazi wamezembea, wazazi wamezembea, hawana cooperation na lakini ukipata mzazi Mombasa ana cooperate na mwalimu vizuri na mtoto pia anatia bidii, kuna watoto wanapasi pia hapa Mombasa.
Ramli, Ramli.
Yes, mimi ningeomba nichangie ile ishi nini mada ya Wakamba.
Asante, asante.
Okay, kusema kweli Wakamba wana uwezo mkubwa sana hapa Changamwe. Kwa sababu gani? Nimesema zaidi katika wodi tatu za Changamwe, Kipevu na Changamwe wa kuingiza ma MCA wote hao ambao katika hizo wodi nimetaja, na wana uwezo mkubwa, kura zao zina uwezo wa kuleta impact ya kusimamisha gavana. Sisemi wao peke yao watasimamisha, wana uwezo wa kuleta impact ya kusimamisha gavana. Ndio maana unaona magavana wote ambao wanapigania ugavana huwa wanawapata usingizi mpaka wahakikishe vile watapata kura za Wakamba, kwa sababu kura zao hapa ni mingi. Na ndio maana unaona makateli walikaa chini wakafanya utafiti wakagundua hizi kura ni nyingi sana, na ndio maana unaona wakaona hawa watu ni tisho, ni lazima tufanye mbinu yoyote ya divide and rule ndio tuweze kufanya nini, kutawala hii Changamwe, wale makateli wa kisiasa. Na ndio maana mnaona mara nyingi siasa zikifika hapa, mnaona kuna kuja watu ambao kuna mbunge mwenzangu pia ameclaim ati hao wanatoka sehemu za nyumbani, wale wanakuja wakiwa wamelipwa. Wale ni project zote ni project zile. Unasikia mtu anatoka Kitui, mwingine anatoka Makueni, mwingine anatoka sijui sehemu gani, wote wanakuja. Kwa nini sisi ndio hawa ni ndugu zetu Wakamba, tunaishi nao hapa kama ndugu. Jiulizeni swali, kwa nini hawa watu wote wanakuja kutoka sehemu moja, tena vijiji katika vijiji tofauti, yani kaunti tofauti tofauti? Mkishajiuliza mtajua hapa kuna mchezo wa makatela ambao wanawachezea nyinyi. Na siku Wakamba ndugu zangu watafunguka vizuri, wajue kwamba kweli hapa tunachezewa na sisi tuna uwezo mkubwa hapa, na huo uwezo ndio tuweze kuutumia, waweze kuja pamoja katika Changamwe.
Kuna siku mama Tatu alisema Wakamba wananunuliwa kama mkunde. Ni kweli hiyo?
Sasa kuhusu kununuliwa, watu wananunuliwa, lakini sio kutoka jamii ya Wakamba peke yake. Watu wananunuliwa kutoka jamii zote ya Kenya wananunuliwa. Kwa hivyo hivyo ni vita vya kisiasa. Ukisikia wanataja jamii moja, ni vita vya kisiasa hivyo. So kwa hivyo, Bwana Spika, ningependa kumalizia. Unaona sasa hawa ndugu zetu siku watakuja pamoja hapa Mombasa, na wahakikishe wapige, walete mbinu ya kuja pamoja na wajue, walete mbinu ya kuwapiga vita hawa ma project ambao wanalipwa na makateli. Basi nina uhakika Wakamba wana uwezo wa kutawala hapa Mombasa, hapa Changamwe kwa muda wa kipindi kirefu sana.
Ari.
Shukran.
Asante sana.
It is true, mimi nimeenda kwa shule fulani mahali for the last 10 years, kwa hizi shule nikawa naangalia mean score ya KCPE vile kulikuwa bado hawajatoa KCPE hapa Changamwe hapa in particular, sitataja hizo shule mbili. For the last 15 years hakuna shule yenye ilifikisha pass mark ya 250 out of 500 for the last 15 years. It's on record, naweza kwambia. Kwa hivyo Mwinyi ako na haki kuuliza, lakini yeye kama kiongozi ni angetuambia, mimi nimefanya utafiti wangu kama kiongozi, shida yenye inafanya vijana wetu hawasomi ni hii na hii na hii, sababu kuna tofauti ya kuwa kiongozi na mwanasiasa. Shida sisi hapa tuko na wanasiasa. Mwanasiasa ni familia yangu na watoto wangu. Kiongozi ni generation inakuja ya miaka 10. Hawa vijana wa Changamwe vile wanafeli, we are having mass failures. We are not having the right transition. Hawa vijana tutawafanyaje? Sasa hiyo ndio ingekuwa headache ya viongozi kuanzia kwa MCA, MP mpaka governor.